Mungu akijua kwamba unataka uzima ili umtumikie, he will heal you now, not tomorrow. Kushinda kwa ibada inakuongezea neema ya the Holy Week.
Haiwezekani nyinyi ambaye mumeokoka muwe mnateseka kuliko watu ambao hawajaokoka. Mungu anaweza kukumbuka at your advanced age.
Lakini omba Mungu atakusaidia. Omba Mungu atakutetea. Oh yes. Baba, nakushukuru kwa sababu ya baraka zako. Nakushukuru kwa sababu wewe ndiye unayesikia maombi ya watumishi wako. Ninaomba ubariki taifa la Kenya, ubariki East Africa na ubariki Afrika. Mungu unayosikia maombi ya wajole wako, usiache mtu yote akaangamia kwa sababu ya shida alizonazo na wale maadui waliomzunguka. Ninaomba ya kwamba utaenda kuongea nasi na utatusaidia katika maombi yetu mchana wa leo. Naombea wale walio Dubai, walio Qatar, walio Amerika, walio Dubai. Baba, kutana na wao tunapoendelea na ibada hii. Neema yako iwe pamoja nasi. Pokea sifa na utukufu Jehova. Katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. God bless you. Chukua Biblia yako, fungue kitabu cha Warumi 1. Na naomba usimame tunaposoma maandiko haya. Romans chapter 1. Biblia inasema hivi: kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hadi imani, kama ilivyoandikwa kwenye haki, mwenye haki ataishi kwa imani. Kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu wapingao ukweli kwa uongo. Verse 23, 28. Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zilizofaa, wayafanye yasiyopasa, na udhalimu kwa kila namna, uovu na tamaa na ubaya. Wamejawa na husuda na uuaji, fitina, hadaa, watu wa nia mbaya, wenye kusengenya, wenye kusingizia, wenye kumchukia Mungu, wenye jeuri, wenye kutakubali, wenye majivuno, wenye kutunga mabaya, wasiotii wazazi wao, wasio na ufahamu, wenye kuvunja maagano, wasiopenda jamaa zao, wasio na rehema, ambao wakijua sana Hukumu ya haki ya Mungu ya kwamba wayatendayo hayo wamestahi mauti. Watenda hao wala si hivyo tu, bali wanakubaliana nao watendayo. Baba, katika jina la Yesu, ninaombea mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa redio, ninaweka mikononi mwako. Baba, tumeakilisha roho zetu kwako kwa sifa na kuabudu. Libariki neno hili na unitumie kama chombo ninapoenenda kutangaza habari ya ufalme wa Mungu katika mioyo ya watu hawa. Ninaomba upenye penye katika mioyo zetu na nyumba hizi. Utubariki Mungu, katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri. Mungu apate kubariki sana. Ni asante sana kuchagua leo kuwa ni siku njema kwako kuja katika ibada hii. Na wale ambaye mnayotutazama katika runinga zenu na wale ambaye mnayotupata katika radio zenu. Leo ninaenda kuzungumzia kuhusu Mungu adui wa dhambi. Mungu adui wa dhambi ama adui wa mabaya. Tunamjua Mungu kama Mungu mtetezi. Tunamjua Mungu kama Mungu mpiganiaji. Ni vyema wewe pia upate kujua kwamba wakati mwingine anaitwa Bwana wa majeshi. Anakuwa komando wakati ambapo vita katika anga imetangazwa, naye akiwa kule mbinguni anasema I cannot sit here. Siwezi kukaa hapa nikiona dunia inaharibika. Mungu ambaye tunayemwabudu, Mungu unayemjua wewe, nataka umuelewe vizuri huyu Mungu ni Mungu wa namna gani, kwa sababu kutokujua mama Mungu inaweza kufanya ufanye kazi ya Mungu na ulegevu, ukose kujua Mungu ni nani, ukose kusali kwa njia ambaye inayostahili. Mungu adui wa dhambi. Dhambi inatenga mwanadamu na Mungu. Mungu hajawahi kufurahi hata kama wewe ndio wa pekee. Unapofanya dhambi, Mungu anakutoa katika ratiba zake. Na kuna wakati ambapo Mungu huchoka na wanadamu. Mungu ni mvumilivu sana, na tukimuomba msamaha Mungu anasikia. Lakini kuna wakati Mungu anakasirika na Mungu anasema potelea mbali. Genesis chapter 6, Biblia inasema ya kwamba Mungu akasema, sitang'ang'ana tena na mwanadamu niliyemuumba, nitamfutilia mbali katika dunia hii. Sitaki kumuona, sitaki kumuona, kwa sababu mimi nimechoka na mwanadamu. Watu wanafanya vitu ambavyo vinasababisha Mungu anakataa, Mungu analaani nchi. Mambo ambayo yanayotendeka sasa dunia mzima ni kwa sababu watu walikataa kuenenda na utaratibu wa Mungu. Mungu alisema, zaeni mjaze dunia. Huwezi jaza mtu mmoja sawa, lakini kuna vile unaweza jipanga kuliko kuua mbegu zote, kuchukua vidonge unaua watoto kwa tumbo lako. Na sasa wanaume pia wameanza sasa, wana vidonge sasa. Wale walioanza hizo tabia leo kwao wana generation ya wazee na watoto hawako na wao. Mpaka sasa hivi wameanza kuitisha watu kutoka Afrika waende kule wafanye kazi, kwa sababu they went against the rules of The kingdom of God. Walitaka kuua, hawakujua ya kwamba pamoja na kujipanga kwao lazima ujipange Mungu akiwepo. Na ndio maana sasa kuna green cards. Kwa nini wanahitaji sisi? Wanatuhitaji kwa sababu they don't have laborers. Walienda against mipangilio ya Mungu. Lakini wale ambaye walipanga kulingana na Mungu, akaweka kalenda ya Mungu, right now wanaendelea vizuri. Nataka niseme ya kwamba Mungu ni Mungu, lakini saa zingine huwa anakasirika. Biblia inasema hivi katika kitabu kile cha Warumi ya kwamba kwa maana sionei haya injili ya Bwana Yesu. Sionei haya. Ni watu wangapi wanaonea injili haya? Ni watu wangapi ambaye majirani zao hawajui kama wao ni wachungaji, hawajui kama wao ni mapasta, wanaonanga tu ni kama ni watu wa kawaida. Wamekoni majirani wote, wanaongea mambo mabaya kuhusu wenzao, kiasi ya kwamba injili ya Yesu imepata aibu. Paulo anasema sionee injili haya, usionee injili haya. Hubiri wakati unaofaa na wakati usiofaa. Wakristo wengi siku hizi wameachilia wachungaji kuwa wazalishaji. Kondoo ndio huwa inazaa, sio mchungaji. Kwa hivyo, na watu hawezi kuzaa. They are not ready to go outside there and preach because their behavior is wanting. Their life is wanting. Ya kwamba watu hawako tayari kuwasikiliza. Lakini Paulo anasema ya kwamba sitaionea haya. Jambo lingine, ukiteremka pale chini anasema kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hadi imani. Haki ya Mungu, baraka za Mungu zinadhihirishwa. They are visible, they are transferable, you can see them, you can walk through them. Unaweza kuona kabisa imani hadi imani nyingine. Maana inasema ya kwamba if you are a woman of faith, you are a woman of faith today, tomorrow people will have a testimony of you, people will talk about you. Watu ukienda pale unasema wachana na yule, ule ni mtu wa Mungu, kwa sababu imani ni ya leo na kesho na kesho kutwa, haibadilishi. Alafu pale chini anasema hakika wenye haki wataishi kwa imani. Hatuishi kwa pesa, hapana. Hatuishi kwa kazi. Kazi zimeua watu. Watu wameangalia akaunti yake akakuta akaunti iko dormant, haina pesa, na huku amefuliza, hawezi kopa. Ha? Kumbe sasa hivi Wakenya wako na shida nyingi sana. Mtu mwingine hata ukimtumia pesa anasema usinitumie kwa hiyo namba, hiyo namba iko na fuliza. Na kwa nini ulifuliza na hutaki kulipa? Kwa sababu iko shida, iko matatizo wanadamu wako naye. Na hapa ni watu wa imani tu ambaye wataishi. Wenye haki wataishi kwa imani. Child of God, listen to me. Wakati maisha inateremuka, pandisha bendera ya imani. Wakati unaona mambo sio sawa, weka Mungu mbele. Wenye haki wanaishi kwa imani. Kuna watu tulianza na wao makanisa tukiwa wachungaji, tulisoma na wao Bible school, they were good people in class, lakini walipoenenda kule nje wakaona ya kwamba kile walichosoma sio kile kiko kwa field, waliacha kuhubiri. Lakini wengine wetu tulisema liwe liwepo, wenye haki wataishi kwa imani. Mtu wa imani huona ushindi katikati ya kushindwa. Mtu wa imani huona baraka katikati ya laana. Mtu wa imani huona kuendelea wakati ambapo mambo yamemsonga kuwa mabaya.
Hakuna kitu kizuri kama Mungu ama shetani kukuletea majaribu ambayo unajua huu ni mtihani na lazima nitapita. Kwa sababu Biblia inasema Psalm 23 verse 5, thou preparest a table before me in the presence of my enemies. You anointest my head with oil and my cup runneth over. Watu wa imani, anointing huwa inajaza, inakaa kwa kichwa ya kwamba you don't think evil, you don't dream evil, but you think big because you serve a big God. Uwe mtu wa imani, uwe mtu wa imani. Yale mambo unayoyaona ni feki, it is not real. Wewe ni mtu mkubwa, wewe ni mtu wa kuendelea. Wewe utakuwa na gari yako, wewe utakuwa na ndoa yako, utakuwa na nyumba yako. Haleluya! Si vile unavyoona. What you are seeing today is fake. Watu wa imani ni watu wa kuona mbele. Inua mikono, sema: Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu nitapenya, nitaendelea kwa sababu mimi ni mtu wa imani. Can I hear amen from somebody? Wenye haki wataishi kwa imani. Wacha kuangalia maisha yako halafu naanza kujihurumia. Hata kama uko hospitalini, haukwenda hospitalini kufa. Ulienda hospitalini ili daktari afanye yake na achie Mungu afanye mambo yake. There is a God in heaven. Yupo Mungu atatuinua. Yupo Mungu atatuweka viwango vingine. Watu wa imani, mimi nataka nyumba hii nipate wanawake wa imani, nipate wanaume wa imani, na niwaambie ya kwamba with God all things are possible. Hakuna kitu kisichowezekana. Pale walikuambia hautaenda, utaenda baada ya ibada hii katika jina la Yesu. Ile chakula wazazi wako hawakuwahi kula, utakula kwa sababu wewe ni mtu wa imani, sio kwa sababu una pesa. Wacha pesa zije baadaye, lakini anza na imani. Anza kutabiri vitu, useme nitakuwa mtu mkubwa, nitaendelea, nitapeleka gari kubwa, millions will come my way in the mighty name of Jesus. Hatukiri vitu tunavyoviona, bali tunakiri vitu kwa sababu tunaamini our God in heaven is able to do exceedingly abundantly above all that we can ask. He can do, he can do. He's a doer of good things. Our God is a doer of good things in the mighty name of Jesus. Nimekuja kuambia mtu hapa, amini usiamini, Mungu atakuinua. Ninasema Mungu atakuinua. Mungu atakuwa pamoja na wewe. Mungu atalinda maisha yako. Mungu atabariki watoto wako. Mungu atakupa gari hiyo. Mungu atakupa hiyo nyumba. Utajenga katika jina la Yesu. Wenye haki wanaishi kwa imani. Kama wewe ni mtu wa imani, inua mikono yako, sema asante Yesu. Simama kwa miguu yako. Geukia watu watatu, salamia watu watatu, waambie ni marufuku kama mtu uliokoka kuishi kwa kile unachokiona. Ni marufuku. Wenye haki, tuna watu wa haki hapa, wataishi kwa imani. Tunaishi kwa imani. Amen. Usinidharau kwa kuniona. Amen. Nasema usinidharau kwa kuniona. Haleluya. Waambie wao, sijui huo wimbo uko wapi. Huo wimbo ningeupata ningefurahi sana. Waambie walio kuweka chini ya kwamba utakuwa na ushuhuda katika jina la Yesu. Wenye haki wataishi kwa imani. Nimekuja kuachilia ploti ya mtu hapa. Pokea ploti yako kwa jina la Yesu. Pokea shamba yako katika jina la Yesu. Pokea gari yako. Pokea title deed. Pokea promotion yako. Wenye haki wataishi kwa imani. Amen.
I want you to walk around. Tembea, tembea, nataka ukiri ile vitu vyote ambavyo umeviona, vitu ambavyo nataka anza. Hata kama ni suti iko kwa duka ya Msomali, anza kusema ni yangu katika jina la Yesu. Wenye haki wataishi kwa imani. Sio ujanja, Biblia ndio inasema wenye haki wataishi kwa imani. Wenye haki wataishi kwa imani. Wenye haki wataishi kwa imani. Sijui kama huo wimbo umepatikana ambao unasema waambie hao watakuja. Watakuja, watashuhudia katika jina la Yesu. There is a God in heaven. Hakuna haja ya kutembea ukiinama. Wakristo msiiname chini, Wakristo msiinamie miungu, Wakristo msiinamie pesa. Muambie Bwana ya kwamba utanisaidia hata kama unahesabu pesa za watu. Your season is coming. Utaenda kuhesabu pesa zako katika jina la Yesu. Oh, kesho yako itakuwa nzuri kuliko leo. Makalamo Santa, ninasema kiri, wenye haki wataishi kwa imani. Hiyo ofisi walikuambia hautaingia, ninaona ukiingia katika jina la Yesu. Unaingia kwa imani, unaingia kwa imani, unaingia kwa imani, unaingia kwa imani. Hauna mtu wa kukutetea, Bwana atakutetea. Hauna mtu wa kukuconnect, Bwana atakuconnect katika jina la Yesu. Watu wanaweza dharau jina lako, labda wanaangalia mwanzo wa jina la pili, wanasema huyu hafai hapa, huyu hakupiga kura, ama alipiga vibaya, ama alifanya nini. There is a God in heaven. Wenye haki wataishi kwa imani. Ninasema wenye haki wataishi kwa imani. Amen. Chagua, chukua ile kitu ambacho ulikuwa umeambiwa haitawezekana. It is possible. Nasema yawezekana. Yale mambo yote umesikiaga kwa watu utayaona kwako. Haujanisikia? Ninasema yale mambo umesikia kwa watu utaiona kwako. Kile chakula unakulaga kwa watu kwako itakuwa inakaa kwa friji mpaka unasahau kama iko, katika jina la Yesu Kristo. Watu wa shida mwache kulia shida, muone Mungu. Wagonjwa mwache kuona magonjwa, muone Mungu. Watu ambao wameachwa muache kuona wanadamu, muone Mungu. Walifanya hivyo ili uwe na ushuhuda. Wenye haki wataishi kwa imani. Pokea baraka zako. Wow. Mwambie wao ya kwamba God has remembered us. Wenye haki. Are you a righteous man? Live by faith. Amen. Naomba ukae. Geukie jirani yako on your right and on your left. Waambie what you are seeing is fake. Mwambie kile unachoona ni fake. Are you aware? Je, unajua kwamba pale kuna fake, kuna kuanga na original? Huh? Now pick the original. Nasema pick the original in Jesus name. Nasema pokea original. Ukiona kuna fake life like poverty, ujue kuna original ambayo inaitwa prosperity. In the name of Jesus. I see the Lord. I see the Lord. Naona Mungu. Kama watu watasimamia Mungu, na wache kutegemea wanadamu, hapo ndipo Mungu atawainua. Wanadamu wanaweza kukuhonga na kitu kidogo, lakini Mungu anaweza kukupa life forever. Verse 28. Life is a choice. Life is a choice.
Biblia inasema na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao. Hey, kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, walitoa Mungu wakaweka shetani. Walitoa hofu ya Mungu wakaweka pride. Walitoa maadili ya Mungu wakaweka yao. Biblia inasema kama vile walivyokataa kuweka Mungu katika mioyo zao, Mungu aliwawacha katika tamaa zao. Wewe mwanamume ukiacha kuweka mawazo ya kike kwa maisha yako, unafikiria kuoa mume mwenzako. Listen to me. Biblia inasema kama vile walivyokataa, Mungu aliwawacha wafuate tamaa zao za kudhaniana. Mungu aliacha, na alipoacha alifanya nini? Watu hao walipata matatizo. Hakuna raha nje ya Kristo. We are not supposed to debate mambo ya ushoga na ubasha. Where is the church? Tuseme it is evil kama walivyokataa. Unaona watu hawa wanafuata maovu, wanafuata mabaya, alafu wanataka kushawishi watu wengine kufuata mambo yao. Mungu hafurahi. Wewe ukikataa kufuata Mungu anakuacha. Even in the church. Kama Mungu anakuambia toa tithe na unataka kutoa, wewe kaa, atakuacha. Kama Mungu anasema omba and you don't want to pray, kupotelea mbali. Sio mimi. Biblia inasema aliwawacha wafuate tamaa zao. Mungu mwenyewe. Kuna vitu ambavyo havistahili kusikika wala hata kutajwa mbele ya watu wazima, kwa sababu ni kujaribu kuleta shetani katikati ya watu. Mungu hakuwa mjinga kutofautisha mke na mume na mume na mke. Kuja leo you are trying to convince us to accept your wickedness. The Bible clearly says that a man shall leave his father and mother and cleave to his wife, a woman, not a man. Na sahili tuombe Mungu, maana hii maroho shetani analeta laana katika taifa. Na sasa wamebadilisha majina, hawajiitangi hivyo, wanajiita sasa designers, because they have designed a new life. Pepo chafu, inua mikono yako useme mshindwe. Sema kwa sauti, kama usemi ni wewe. Inua mikono sema mshindwe. Hawa wasichana wanazeekea makanisani. Kwa nini wewe uende uoe ndugu mume mwenzako? Na wanawake ni wengi kuliko wanaume. It's a demonic spirit. It is called an abomination. Tunahitaji watu wa kuambia watu are full of the devil. Hata shetani mwenyewe hafanyangi hivyo.
Watu wanafanya vitu hata kuzimu kwenyewe hakufanywi. Mungu amechoka na watu. It is not biblical. Wale ambaye mnanisikiliza hapo nyumbani, nataka nikusomee kitabu cha Mambo ya Walawi 18 mstari wa kwanza. Biblia inasema, Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena wewe na wana wa Israeli uwaambie, mimi ndimi Bwana Mungu wenu, nanyi msifanye matendo kama yale ya nchi ya Misri mlioiketi, wala msifanye matendo kama yale ya nchi ya Kanaani nitakawapeleka, wala msiende zangu ili mwenende katika hizo. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Kwa ajili ya hayo mutazishika amri zangu. Mstari wa 6, mtu yeyote aliye wa kwenu asimkaribie mwenziwe aliye wa jamaa yake ya karibu ili kumfunua utupu. Mtu nyinyi ambaye ni wazazi, some of you mlitoka from a polygamous family, wengine wenu ni wengi. Make sure watoto wenu wanajulikana. Mtoto wako ajue mtoto wa dada yako, ajue mtoto wa anti yake, ajue mtoto wa hiyo ukabila, ajue. Maana maandiko inasema mtu yeyote asimfunue uchi, asilale na relative. Siku hizi wewe unakuta mtoto wako anachumbia mtoto wa mjomba wako. Is demonic, ni pepo, kwa sababu you are failed as parents. Na hii kitu we are too much westernized our culture, mpaka watoto wana ras ndani ya akili yao. Maana ukimwambia ati huyu ni auntie, haelewi, anafikiria auntie ni mtu wa mbali. Wewe ambie mnaitana this is your brother. Kikwetu sisi huyu ni dada yako. Mtoto wa mjomba is your brother. Mtoto wa mjomba is your sister. Maandiki inasema mtu, unajua mimi siwaelewi. Mimi nafuga umbwa na ng'ombe na kondoo. Daktari wa veterinary anasemaga hivi, usiruhusu huyu umbwa azae na mama yake. Umbwa ngiti, umbwa anaitwaje kwa lugha yako? Ha? Umbwa olie ondie asikae na dada yake. It is an abomination. Hapa mnakuja kutuambia, oh, unajua sasa this is my cousin, this is sijui my distance. Siku hizi wanasemaga distance. We sileta hapa. Na kama uko kwa nyumba hii na hujui jamaa zako, kuanzia leo go and Google ama waite kwa view sasa, you start knowing them. Maana mnajiletea laana. Biblia inasema asikaribie mtu wa karibu kwao. Ni wangapi leo watu wanatongozana cousins? Cousins. Alafu anasema civilization. This is not civilization. This is demonic. Haya, niangalie na jicho mbaya. Mimi naitwa Askofu Ratory wa Ratory, mtume wa tumaini.
Number 7. Tuweke number 7 inasemaje? Utupu wa baba yako wala utupu wa mama yako usifunue, maana ndiye mama yako. Usifunue utupu wake. Ha? Hizi ndio maadili. Usikae uchi mbele ya watoto wako, wasiingie bedroom yako kama unavaa. Usivae nguo ambazo ziko na question mark. Wewe una watoto, una in-laws. Skati yako ni fupi hata kaputuli kuliko kaputuli ya bwana yako. Ndio unasema tuko ndani ya roho. Roho gani? Wewe una maroho. Kuna roho hapo. Na kama ni roho sio mtakatifu, ni roho mtakavitu. There's something you are after. Na hii sio Mungu. Biblia inasema usionyeshe uchi watoto wako, maana uchi huo ni wa baba yao. Tuwe na tabia kama watu waliokoka. Tuwe na tabia kama wamama na wazee. Haya, utupu wa mke wa baba yako usifunue, maana ni utupu wa baba yako. Ha? Ni wangapi umesikia ama umesoma kwa social media mtu akiconfess alilala na father in law, alilala na mother in law, analala na mtoto wake na analala na yeye mwenyewe? It's an abomination. Ni laana. Hata ukaitakasa, it is a curse. Verse 17. Usifunue utupu wa mwanamke na binti yake, usimtwae binti ya mwanaye mume wa binti ya binti yake, usimfunue. Wewe ukienda kwa street na unaona watu wanapiga mwanamke mpaka wanamtoa nguo, usishuhudie. Maana maandiko inasema usifunue, usitoe nguo ya mwanamke. It is an abomination. Nalisema na tena nitarudia. Ni rahisi kupata wanaume wenda wazimu wakitembea uchi wa mnyama, but you will rarely get mwenda wazimu mwanamke akitembea uchi wa mnyama. Out of 100 labda mmoja, na huyo ni ako karibu kwenda Cape Sengwet. Most of them, hata kama ni mwenda wazimu, utaona anajistiri. Biblia inasema usimfunue. Hizi tabia watu wako nazo, hata kuzimu haziko. Kuzimu hakuna. Watu wamekuwa wabaya kuliko shetani. There are things we don't need to debate. They are demonic. Italeta laana, itafanya nchi ikose kubarikiwa. Verse 20. Nataka tusome sote verse 20. Mambo ya Walawi 18 mstari wa 20 inasemaje? Soma. One read. Usilale na mke wa mwenzio ukajitia unajisi naye. Usilale na mke wa mtu ama your brother. The English Bible inasema usilale na mke your brother, blood brother. Ama wewe ambaye ni mwanamke usilale na shemeji yako, unaleta laana. Hey! Yawa. 22. Let us read it together. One read. Usilale na mwanamume, mfano wa kulala na mwanamke ni Machukizo, ushoga. Kwa hivyo ninaongea na wewe, labda uliingizwa ndani na hukujua. Biblia inasema wazi, go and read Leviticus. Leviticus chapter 18, the whole chapter. Uone vitu vinavyochukiza Mungu ambavyo watu wanafanya sasa hivi wazi wazi. Hata ukiteremka huko chini nasema mwanamke asilale na mnyama. Wangapi siku hizi unakuta ameshika umbwa anasema this is my lover, this is my husband. Msitoe sadaka, nendeni nazo. Kama mtaleta sadaka na mtaki kukaa na Mungu, nendeni nazo nyumbani. Hakuna haja. Mimi sikuhubirii uende Murang'a, sikuhubiri uende kwenu Kericho. Mimi nakuhubiria uende mbinguni. Wangapi wanataka kwenda mbinguni? Uko kwa safari ama uko kwa stage? Uliza jirani yako, hivi uko kwa safari ama uko kwa stage? Alafu sasa wamekuwa wanatishia wahubiri, ukiongea wanasema hatutoi, usitoe. Ukijaribu kusema kukaribia dhambi, hawakuji kanisani. Tafuteni kanisa. Hii ni kuharibu injili. There is a God in heaven. Mungu anatuangalia. Weka mpaka kati ya jamaa zako. Tuwe na maadili ya kimungu. Tuwe na heshima. Waswahili wanasema heshima si utumwa, lakini heshima hutumika. Let us be men and women of integrity. Amen. Hiyo ni tabia nzuri, tabia ya Mungu itakubariki, itakuinua. Kuna watu tu wanatakanga watu wazuri, sio wabaya. Kuna tu wanaume wanataka tu wasichana wako na tabia nzuri, wako na kusoma kuzuri, tabia nzuri. There are some ladies wanatafuta tu men of integrity, not any man. Kuna watu hata leo ukimwambia aolewe na huyu ako na pesa, akwambia no, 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 no. Because of my integrity, huyo siwezi enda kwake. Kuna watu bado remnants, bado men of integrity. Ukiwa mtu wa heshima, people will refer, you'll be a reference. Watu wakuwa wanasema nenda kwa boma fulani, nenda kwa mtu fulani, nenda kwa mtu fulani. Ukiwa mtu wa tabia mbaya, utasikia watu wakisema huyo usiende, usiende kwake. Kwa hivyo kuna vitu Biblia imekataa, na ndio maana nimekuambia wenye haki huishi na imani. Na hivi vitu vyote vinatendeka kwa sababu ya roho ya umaskini. Mtu anakudharau tu kwa sababu wewe hauna kitu, anakuambia ndio nikusaidie ufanye namna hii, ndio nikusaidie ufanye namna hii. Waachana na hiyo msaada, Mungu atakusaidia. Sema amen. Ambia jirani yako Mungu atakusaidia. Haleluya. Achana naye, kwani sisi hatuishi? Mungu atakusaidia. Ninashukuru Mungu sana kwa sababu ya washirika wa kanisa hii. I'm proud of you. Kwa uchache wenu, kwa umaskini wenu, mumejengea Mungu hekalu. Mungu wa mbinguni awainue. Mungu wa mbinguni awabariki. Hakuna vile mtu mwingine anaweza kuja hapa alete mafundisho yake nikubaliane naye, maana sijakula pesa ya mtu, hakuna dola ya mtu. Ni Mungu. Tunaweza sema ni Mungu wa mbinguni. Na huyo Mungu, sinitumie hichi Kiswahili cha watu wengine mpaka waete KO. Si Mungu huyu akusaidieko. Ninasema si huyu Mungu akusaidieko. Unajua hicho sio Kiswahili, lakini kuna watu wanapenda kuweka hiyo. Hicho sio Kiswahili.
Mungu atakuinua. Ninasema Mungu atakuinua. Ninasema Mungu atakupigania. Ninasema Mungu atakubariki. Ninasema Mungu atakushindania. Simama kwa miguu yako, mwambie Bwana, nipiganie ewe Baba wa mbinguni. Inua sauti yako, anza kumwomba Bwana Mungu akupiganie. Usijichanganye, usijichanganye kabisa. Hata watoto wako wasijichanganye. Usidanganywe na shemeji yako, usidanganywe, usidanganywe na mama mkwe, usidanganywe, unaletewa laana. Let not anybody akudanganye. Kuna vitu ambavyo vitakuletea shida wewe, hautamaliza vizuri. You need a God in your life. Unahitaji Mungu katika maisha yako. Ninasema unahitaji Mungu. Inua sauti yako, anza kuombea wale wazazi. Ombeeni watoto wenu katika jina la Yesu. Ombea watoto wako, ombea maisha yako. Mungu akusaidie, Mungu awe pamoja nawe. In the mighty name of Jesus Christ. Ninanena baraka, nanena baraka. Nanena baraka kwako katika jina la Yesu Kristo. Ninasema ambia Mungu akusaidie, Mungu awe pamoja nawe, Mungu akuinue, Mungu akuonekanie katika jina la Yesu Kristo. Ninanena baraka Baba, pali dhambi iko Bwana isitufikie wala tusihesabiwe kwao. Hebu neema yako iwe pamoja nasi Kristo, katika jina la Yesu. I know there is an attack in the spiritual realm. My Father, my God, fight for us, O Lord. Save our children, save our children, O Lord. Save our girls and boys in the mighty name of Jesus. Baba, usiruhusu roho ya Sodoma na Gomora kuingia katika taifa hili. Kwa jina la Yesu tunasimama kama watumishi wako kutangaza ya kwamba it is well, it is well, O God. Rama shanta la mama. Ninasema omba, omba Mungu asaidie. Mungu asaidie wanao, Mungu asaidie familia yako, Mungu asaidie watoto wako katika jina la Yesu. Wewe ambao uliingizwa kwa hiyo maroho, unaweza kataa, umwambie Bwana nisaidie, mwambie Bwana nisaidie, mwambie Bwana nisaidie, mwambie Bwana nisaidie. Mungu akupiganie, Mungu awe pamoja nawe, Mungu aokoe nchi ya Kenya. Orama shandala la makando mayanderebo sakala mama mama makalamo santa la mama mama ramakanda la masanta ya mama mama ramakantelebo sendelebo sanda makalama sandelebo santa ya mama mama. Mulilie Bwana, mulilie Bwana. Makalamo santa. Uko hapa ndugu zako ni walevi, uko hapa dada zako, cousins wako ni watu ambao wamejiingiza kwa tabia ambayo sio nzuri. Unaweza simama kwa niaba yao. Ninataka usije hapa mbele upate kuomba kwa ajili ya watu wako, maana ni laana inayokuja kwako. Kuna kitu ambacho umekiona nyumbani kwenu hakiko sawa. You are a servant of God. Wewe Mungu amekuokoa katika familia ile. Unaweza simama kwa niaba ya wanao, kwa niaba ya familia yako, kwa niaba ya ndugu zako, kwa niaba ya kazini zako. Kuna tabia ambayo unaona haiendi vizuri. Hawa ni watu wako, they are your blood. Hata ukafanya nini, hata kama sio watoto wa nyumba yako, lakini mnaishikanishwa katika bloodline. Unaweza kuja uombe Mungu akusaidie. Oh, njoo hapa, Mungu akusaidie. Mungu akusaidie mama. Hii kitu ni mbaya, hii kitu ni mbaya, hii kitu ni mbaya. Itafagia hapa familia yenu, itafagia ukoo wenu. Hata inawezekana labda hata wewe mwenyewe uliofanya hiyo, ulilala na ndugu yako, ulilala na shemeji yako, alikudanganya, alikurep, hiyo kurep alileta laana ndani ya jamii yako. You need God in your life. Mulilie Mungu, mulilie Mungu, mulilie Mungu. Mwambie Acha kucheka ati ni watoto wa mjomba, ni jamaa yako, wataleta shida katika ukoo wako. Who knows, maybe that thing inaweza sambazwa. Oh, mulilie Bwana, mwambie Bwana, kwa niaba ya ndugu zangu, kwa niaba ya kile tulichofanya, tunaomba msamaha, tunaomba Bwana utusaidie, tunaomba Bwana utusamehe, tusamehe dhambi na makosa, tusamehe dhambi na makosa. Mayandu zakalama mayanda mose yeketetele yamakantalama yandererebosa mayapa yandererebo makaya masantalalama ramasekentelelebo ramashanta. Baba, okoa taifa hili, tunaombea nchi hii Bwana, tunaombea nchi ya Kenya, tunaomba uisaidie Bwana, watoto wetu wasipotee. Baba, vitu ambavyo vinavyotendeka sio vitu ambavyo vinastahili kutendeka. Ninaomba Jehova, ondoe Bwana, ondoe laana hii, ondoe laana hii katika familia hizi kwa jina la Yesu. Baba wa mbinguni, onekana Mungu wa Israeli, Mungu wa Yakobo, una sheria zako. Haya ni wewe uliyasema, sio Musa alisema, wewe ndio uliyesema. Mungu ukiwa mbinguni ulisema kwa sauti, wasifanye ili wakapate kuishi. Wewe ndio ulisema. Hayo sio maneno ya nabii, hayo sio maneno ya prophet, hii ni maneno yako Mungu mwenyewe. Na Baba, leo tunaombea taifa hili, tunaombea nchi yetu, tunaombea watoto wakiwa vioni, tunaweka mikononi mwako, wasitoke kwa familia zao waende waharibikie masomoni. Baba, ninaomba ya kwamba utaenda kuokoa watoto, utaokoa wazee kwa jina la Yesu. Nakemea roho ya shetani ambaye ameinuliwa kinyume cha watu wa Kenya kwa jina la Yesu. Baba wa mbinguni, tenda Bwana, tenda Bwana. Ninaomba msamaha kwa niaba ya watu hawa Baba, naomba msamaha kwa niaba yao. Ondoa roho hiyo, ondoa hiyo roho, ondoa hiyo roho, ondoa hiyo roho. Na huyo aliyezaliwa kwa hiyo ndoa, Baba, ninaomba umsaidie, maana mwingine amejua baadaye ya kwamba yeye alizaliwa kimakosa. Baba, ninaomba Baba umsaidie, hakuwa na kosa, ni wazazi walimuingiza ndani, ni wazazi walimuingiza ndani, ni wazazi walimuingiza ndani. Ninaomba Bwana, saidia Bwana, saidia Bwana, saidia watu hawa. Simameni kwa miguu yenu, kila mmoja katika nyumba hii, simama kwa miguu yako popote pale ulipo. Inua mikono, this is serious business. Hii ni kitu ambaye ni serious. Inua mikono yako, mwambie Bwana akusaidie, mwambie Bwana akupiganie, mwambie Bwana kuokoe, mwambie Mungu awe pamoja na wewe. Ninanena kutoka leo, ninakanusha ile laana iliyoletwa kwa yule ambaye umemsimamia hapa kwa jina la Yesu, na kuunganisha na madhabahu ya Mungu katika jina la Yesu, na kuunganisha na madhabahu ya Mungu katika jina la Yesu, na kuunganisha na madhabahu ya Mungu, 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 na kuunganisha na madhabahu ya Jehova katika jina la Yesu, na kuunganisha na madhabahu ya Mungu, na kuunganisha na madhabahu ya Mungu, na kuunganisha na madhabahu ya Mungu. Kila laana ninaiondoa, kila maneno ninaing'oa kwa jina la Yesu Kristo, na kutabiria kuanzia leo ukamwone Mungu. Mungu aponye ukoo wako, Mungu aponye familia yako, Mungu asaidie watoto wako. Kile kilichozaliwa katika familia ile as an abomination, Baba, ninaomba asijiue, bali aombewe kwa sababu hana makosa. Ninaomba leo, regesha roho ya Mungu. Naitisha roho ya Mungu kwa kanisa.
Naitisha roho ya Mungu kwa nchi ya Kenya, ya kwamba Wakenya wataogopa Mungu, wataenda kanisani kusali, hawatakuwa watu wa kukaa nyumbani kwao na kuangalia vitu ambavyo havistahili. Nakemea the spirit of pornography in the name of Jesus. Kila picha mbaya zinazotumwa kwa mtandao, recruitment ambayo inayofanywa kwa mtandao, I stop it, oh God, in the name of Jesus. Natabiri baraka za Mungu. Mungu akutetee na Mungu awe pamoja nawe katika jina la Yesu. Amen.
Uko wapi Mungu? Tunaomba we tusikilize Baba, tusaidie Mungu. Nilipoomba Mungu Baba ulinisikia, hapo nimefika Baba, nasema